Na najua hii itakuwa surprise kwako, kwa sababu mpenzi mwenyewe ambaye namzungumzia ni wewe hapo. Kusema kweli nakupenda Lolita.
Lolita, Lolita,
Shabani, hivi unajisikia kweli unachokizungumza?
Nisikize Lolita, mimi sio chizi, hapana. Ili nianje kukualika kutoka nyumbani kwenu hadi hapa, ili nije kukueleza kitu ambacho sijisikii. Mimi najisikia, afu vyeo vyote nimekupa wewe, na milango ya moyo wangu nishafungua yote kwa ajili yako. Inabaki wewe tu ukiingia nifunge, afu nipo radhi kwa lolote dhidi yako. Nakupenda sana Lolita, nataka uwe mke wa maisha yangu.
Shabani, ina maana kicheko chote ambacho tumekicheka mimi na wewe ulikuwa unatarajia kunipa huzuni mbele, si ndio?
Sasa mimi nimekupaje huzuni Lolita?
Shabani, hiki kijiji chote kinajua kuwa mimi nina mpenzi na naitwa Brown. Na isitoshe hata wewe pia unajua kuwa nina mpenzi wangu na nampenda. Sasa nisikilize. Kweli nakupenda. Ila nakupenda kama rafiki tu. Na utabaki kuwa rafiki yangu hata iweje.
Alafu sikia Lolita, Brown anakuchelewesha, na kwenye hii sayari hapana mwanamke ambaye yuko single. Wanawake wote wanakuwa wana watu. Ni wewe kuangalia mwanaume yupi ana upendo wa dhati dhidi yangu. Mimi nakupenda na niko radhi kwa lolote kwa ajili yako. Au vyeo vyote nimekupa jinsi nilivyokuambia.
Shabani, usinihubirie kama tupo kanisani. Nisikilize. Yule mwanaume nampenda, tena nampenda sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Na siwezi kumsaliti hata siku moja na mwanaume mwingine. Shenzi. Na usisubutu tena kunialika uje uniambie upuuzi kama na huu ambao umeniambia. La sivyo utaniona mtu mbaya.
Lolita, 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 Lolita.
Malkia,
Don't touch me. Tena nakwambia usiniguse. Unatoka wapi?
nadhani nilikuwaga asubuhi kwenda kufanya hiyo issue, naenda kumaliza sasa.
Nini? Issue? Issue na mapombe? Issue na mapombe na wanawake sio? Ndio issue yako eh? Omega, usinichanganye. Na kuheshimu na mimi nakupenda sana, sana kabisa. Omega, niambie unatoka wapi?
Usijifanye kama hujaelewa kitu. Mbona nishasema?
Wanaume mkoje lakini? Hivi unakosa nini kwangu? Kila kitu nakupa Omega. Hawa wanawake wanakupa nini ambacho mimi sina lakini? Hawa ni kina nani? Kwa hiyo ndio issue yako hiyo sio? Omega, mbona nakupa kila kitu? Kwangu upati nini lakini? Mimi nimekukosea nini? Kwa hiyo wanawake wako wananichukulia vipi? Eh?
Baby, nimekosea ndio, lakini sina nia ya kufanya ulie na sitaki ulie. Kama nifanya vile haikuwa kwa dhamira yangu. Naomba uniwe radhi. Samehe.
Mbona leo umenuna?
Hapana baby. Mimi nilikuwa tu nimekumisi.
Haya, niambie basi.
Nina haja tu ya hela baby.
Na haja ya hela?
Yeah.
Kiasi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1?
Yeah.
Kesho pita ofisini kwangu, chukua cheki, pita benki.
Kweli baby?
Yeah.
Asante.
Okay. Haya, kuna la muhimu kuliko hivyo. Nilitaka tusafiri.
Wow.
Yeah. Labda ningependa wewe ndio uchague mahali ambapo tutasafiri.
Mimi nataka tuende Dar.
Nataka Dar?
Yeah.
Tanzania?
Yeah.
Hamna tatizo. Tutaenjoy na watu wengine.
Asante.
Yeah.
Nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Basi tabasamu.
Odi.
Karibu. Karibu Silo.
Haya. Uko poa?
Yeah, niko sawa. Kwema?
Kwema tu. Brown, nakupenda.
Una?
Nakupenda.
Hey. Makubwa, madogo yana nafuu. Ina maana huku ulipotoka kuja kwako hapa, hii miguu yako ni kuja kuniambia unanipenda?
Yeah.
Mbona ukapotea mama?
Brown, nataka ujibu ombi langu. Jua nakupenda toka moyoni.
Nani akakwambia ninakuhitaji? Na wewe umemsahau mpenzi wangu Lolita? Umemsahau kwamba nina mpenzi ambaye anaitwa Lolita?
Hivi huyo Lolita ananizidi mimi.
We, nisikilize Silo. Kama unataka sasa hivi nikuvuruge, zungumzia mpenzi wangu vibaya. Na kama hiyo ndio ilikutoa huku na kufika nyumbani kwetu, kwangu umekwama na kwangu umedunda. Nahitaji utoke nyumbani kwetu.
Brown, unajua mtu ambaye anakutaka waga mpati mara pili. Jua kwamba nakupenda.
Toka nyumbani kwetu bwana, toka. Nakupenda, nakupenda. Allah, puuzi. Yaani unatoka huku kwenu mpaka kuja hapa kwamba unanipenda. Ah, unanichukulia kibiriti ambao utaninunua sokoni. Achana na Fili na Lolita. Mshenzi wewe. Unajua mahali tumetoka. Ndio mnavyotongozaga watu na kuachia ukimwi. Na nisikuone nyumbani kwetu tena.
Brown. Brown.
Karibu.
Ya, kwema vipi wewe?
Nipo sawa tu. Nipo sawa.
Mbona nimemkuta Silva? Kuna usalama kweli?
Yaani ametoka hapa kuja kuniambia tu upuuzi. Na mimi hata nikwambie hauna umuhimu wowote kwenye maisha yetu. Ingia ndani tuzungumze.
Hamkugombana kwa hiyo?
Kwa hiyo sijali.
Maana nimempa salamu zangu, yani amenijibu kama mtu ambaye hataki, ameniona kama kinyago fulani.
Ina maana hujamsahau. Si ndo tabia yake?
Alinipa wasiwasi juu.
Sijali. Tuingie ndani basi tuzungumze.
Basi sawa.
Amenipa 7 kwenye 10, penzi lake fiti la ubani, lazizi wa moyo wangu. Lolita, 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 Lolita.
Kaka. Vipi?
Shwari, yani salama.
Nakuona unaanika.
Ah, nilikuwa naanika hapa ili niende kwenye msururumbo yangu, unajua tena.
Huko nilikotoka nimezinguliwa kinoma yani.
Yaani stori zako wewe kuzinguliwa au kuzingua. Alafu nishazichoka hizo mwanangu.
Shida wewe, nikiongea hunisikii.
Sasa sikiza dogo, mimi nikupangilie sasa. Mimi hapa juzi kati hapa nilikuwa na randaranda mtaa wakati hapa nyuma hivi, alafu kwenye ile kupita pita zangu kuna demu nimetokea kumuona. Ah, sema we, sura yenyewe inaita mtoto mrembo anatisha. Sema ingekuwa namjua Hawa, ningesema huyu anafanana kabisa na Hawa au Mariam aliyemzaa Yesu, lakini ni kwa sababu siwajui na siwezi kuwafananisha.
Mbona unamsifia sana hivi? Anaitwa nani?
Jina lake bana ni ngumu, usicheke. Alisema anaitwa Lolita. Eh, huyo huyo Lolita.
Umesema nani?
Lolita huyo huyo. Atakuwa shemeji yako huyo.
Lolita.
Eh. Unamjua?
Lolita namfahamu. Lolita namfahamu. Ila kaka, Lolita na mpenzi wake anaitwa Brown. Wa baba, wa kaka huwa wanamfikia, lakini hajawahi kuwakubalia. Wote wamefeli. Alafu unaposema unampenda, pia hao wana pesa zao.
Sasa sikia dogo, unajua nini? Kwenye hii dunia usiwahi kutegemea kumkuta msichana akiwa single ili uje kumpenda ukubalie. Wote wanakuwa wana watu. Hapo unajua nini ambacho kimenipa jeuri ya kumfuatilia sana Lolita? Ni kile ulichokizungumza kwa mara ya pili. Wa baba wenye pesa zao wamemfuata Lolita na amewakatalia. Lolita atakuwa ni kati ya wanawake ambao wanaamini kuwa kwenye hii dunia after pesa kuna maisha mengine ya furaha, na ndo kitu ambacho kinanipa mimi jeuri ya kumfuatilia Lolita, kwa sababu Lolita mimi simtafuti eti nistarehe naye, no, ni mwanamke wa maisha.
Lakini kaka, nimekueleza na shauri yako. Mimi ninavyomjua Lolita, Lolita huyo nayemjua mimi huwa anazungumza Brown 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 na shauri yako, mimi niko ndani.
Ani dogo, mimi nashindwaga yupoje sasa? Yaani nilitegemea nikimwambia atafurahi anipongeze, lakini lawama lawama. Lolita utamuona nikiwa naye hapa. Vipi? Sio.
Samahani baby.
Bila samahani.
Ah, Kuna pesa zangu nimehifadhi kwenye kabati, lakini nilitaka kwenda kuchukua sijaziona. Sijui umenihifadhia?
Hapana. Pesa zako sijaziona na wala sijui ziko wapi.
Unajua tuko humu watu wawili tu. So ni kuchukua utajua. Kama ukichukua utaniambia. Na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzichukua kama mimi sio mimi na au wewe. So
Nikwambie hivi. Nadhani hujanielewa vizuri. Na kama pesa zako sijaziona na sijui ziko wapi. Mbona unataka kunifanyisha watoto wadogo? Unadhani yani kwa nafasi ya panya unaniweka pale? Kama nitazichukua?
Sijataka ugomvi, ndio maana nimekuja kwa upole. Nimekuja kwa upole na utaratibu. Sitaki kuvunjia heshima. Nataka kuuliza, umenihifadhia pesa zangu? Sijataka kuvunjia heshima bibi wangu, nakupenda sana. Nataka uniambie, where is my money? Please, niambie.
Sumbua.
Tunaishi watu wawili tu. Nataka uniambie. Pesa zangu ziko Pesa zangu
Close! Sijui. Sijui. Mimi sijaona pesa zako.
Omega nakuheshimu. Umekalia nini?
Lolita, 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 Lolita,